Forming Christ in the believer. TVGrace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father.
Hebu sote tutafute barua ya pili kwa Timotheo, sura ya 3, mstari wa 5. Sikiliza, angalia mstari huo unasema nini. Watakuwa na namna ya utauwa, lakini wataikana nguvu yake. Epuka wahubiri hawa, wawakilishi hawa wa kidini. Watakuwa na muonekano. Jambo baya zaidi duniani ni kuonekana. Kujifanya kitu ambacho sio. Wakati fulani mimi huenda kwenye viwanja vya ndege na kuwaona mapadri hawa, makasisi wadogo, na ninaona jinsi wanavyowatendea. Labda watampeleka kwenye ndege kabla yangu, ingawa anaruka darasa la uchumi na mimi ninaruka daraja la kwanza. Kwa kuwa yeye ni kuhani, basi hilo linamfanya kuwa kipaumbele. Kwa hiyo watu wamedanganywa. Mada ya leo ni uchamungu wa uongo, uchamungu wa uongo. Kuna watu wanaonekana wacha Mungu sana. Kwa sababu ya utu wao na tabia zao ni uchamungu wa uongo. Je, unajua kwa nini? Kwa sababu wanakanusha ufanisi wa uchamungu huo. Ni lazima tuwe wacha Mungu, lakini pia tuwe na ufanisi. Sasa ningependa kuzungumza juu ya jinsi ya kuwa na ufanisi. Hapa kuna mifano ambayo nimejifunza na kuona kwa mpendwa. Kwamba nimeona kwamba pazia langu, pazia ambalo nimevaa, linaitwa Jose Luis. Hiyo inabidi ijitishe kwa hilo ili kufika kule tunakopaswa kwenda sote. Papo hapo, katika barua ya pili kwa Timotheo, katika mstari wa 20, tazama shauri ambalo Paulo anatoa. Sura ya 2, mstari wa 20. Sura ya 2, mstari wa 20. Lakini katika nyumba kubwa. Ninamaanisha katika nyumba kubwa. Sema kanisa la Mungu. Ni nyumba kubwa zaidi. Je, unajua kwa nini? Kwa sababu si makanisa, ni kanisa moja tu. Kristo alikufa kwa ajili ya kanisa, si kwa ajili ya makanisa. Kwa hiyo ni kanisa moja ambalo limetawanyika kote ulimwenguni. Kuna kundi hapa, kundi pale, kwa sababu inabidi tukae katika nchi. Na kisha ilijidhihirisha katika sehemu tofauti. Wa Colombia, wa Puerto Ricans, wa Cuba, vizuri, kila aina. Kwa hiyo hapo ndipo kondoo wametawanyika. Tunapaswa kwenda kuwatafuta. Na hao kondoo watakuja kwa sababu wanajua kuisikia sauti ya mchungaji wao. Si wote watakuwa kondoo, lakini kuna baadhi ya malimbuko. Na kuna kondoo ambao hawataisikia sauti kwa sababu wametiwa unajisi. Na kisha katika mavuno ya pili watabadilishwa. Lakini kuna mavuno ya kwanza. Siku zote mkulima huvuna matunda ya kwanza. Na zile nzuri zaidi husambazwa kwa familia. Tazama, nilikuwekea haya. Daima ni kama hii. Kweli, kuna mavuno ya kwanza. Sasa, katika nyumba hiyo kubwa, waliobarikiwa. Hatuzungumzii mbwa mwitu sasa, tunazungumza juu ya kondoo. Katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali pia mbao na udongo. Kumbuka Paulo aliposema, mtu akijenga kwa dhahabu, fedha, mawe ya thamani, majani, makapi au miti. Kuna baadhi ya nyenzo ambazo unaweza kujenga. Ukijenga kwa dhahabu na fedha, basi huna uchamungu wa uongo. Sasa vyombo hivyo, anasema. Anasema, na zingine ni za matumizi ya heshima na zingine kwa matumizi mabaya. Kuna watu waliobarikiwa ambao wakati mwingine wanajikopesha kwa vitu na bado wanabaki vyombo. Anasema sasa maombi yanakuja. Tunawezaje kuondokana na hilo? Kwa sababu hii inaweza kujitolea kwa ujumbe wa kisheria ambapo nitakuumiza na sisi sote tunajiumiza. Na hiyo siyo maana. Anasema kwa hiyo mtu akijitakasa na mambo haya. Mambo gani? Hakutaja walivyokuwa.
Alisema tu mambo mengi. Mambo yako ni nini? Je, unataka kuyasema? Ni nini? Je, unataka wazame ndani ya nia za moyo wako na kujidhihirisha wewe ni nani? Hakuna mtu anataka hivyo. Wakati mwingine una vitu ndani. Na wakati mwingine mipango na mambo usiyoyapenda ni mabaya. Na unaishi kwa aibu juu yao, lakini unawaficha nyuma ya uso. Hakuna anayejua ninachopitia. Ni jambo jema hakuna mtu aliyeniona, sawa? Na Mungu hatawaruhusu wawaone. Maana huo ni uongo. Huo si utambulisho wako wa kweli. Tamaa hizo za kipumbavu, chafu, za udanganyifu ziliwekwa juu yako na mfumo huu mbovu wenye dini ya uongo. Dini ndiyo inayoharibu akili zetu. Hili ni hekalu la Mungu. Na hekalu hili limechafuliwa na kanisa Katoliki na Waprotestanti na wale watu wote ambao wana utauwa wa uongo. Wameharibu maisha yako, wamekuumiza. Na kisha unateseka na mambo mengi. Na uko hapo, una aibu, kwa hivyo hakuna mtu anayeweza kukuona. Wakati mwingine unazunguka hivyo, angalia, e Mungu wangu. Lakini hiyo si utambulisho wako. Wewe ni malaika mzuri. Paulo anasema wewe ni hazina katika chombo cha udongo. Sisi ni hazina, sisi ni malaika wa thamani. Na haijalishi umeteseka nini. Na labda umepitia mambo ya aibu sana. Ikiwa ungemwona yule mwanamke aliyekuwa na waume sita na yule aliyekuwa naye si mume wake, angeaibika sana. Angesema, tazama, tazama mimi ni mwanamke wa aina gani? Ndoa ya kwanza haikufaulu kwangu. Namaanisha lilikuwa kosa lake. Lakini ya pili alisema labda ni kosa langu. Ya tatu akasema mimi si mzuri. Ni ndoa ya nne alisema kuna kitu kibaya hapa. Na katika tano alipoteza aibu yake. Na katika sita alisema mimi ni takataka, mimi ni takataka ya jamii hii. Kwa kweli alihamia mbali na wazazi wake ili asimuone mjomba au shangazi yake. Kwa sababu aliona aibu sana. Walakini kondoo huyo mdogo Kulikuwa na, sikilizeni, kulikuwa na Yesu wa Nazareti. Yule anayeishi hapa sasa katika kioo hiki ambaye alikuwa nyuma wakati huo. Naye alikuwa pamoja na umati wa watu, akauacha ule umati, akawaambia wanafunzi wake, Petro, sina budi kuondoka hapa. Petro akamwambia, utaondokaje? Tazama, kuna umati mkubwa wa watu huko. Hata meya wa mji alikuja. Naye akamwambia, ndiyo, lakini kuna jambo muhimu zaidi. Ni lazima niende Samaria. Lakini huko ni mbali. Petro, utanipendeza, ndiyo au hapana, kwa sababu sina budi kwenda Samaria. Na hapo akakutana na mwanamke. Mwanamke Msamaria. Kwa sababu huyo alikuwa ni mtu aliyebarikiwa ambaye alikuwa ameteseka sana. Angalia, hakuna kilichotokea kwako. Lakini ndivyo Mungu alivyo. Kwa sababu ndivyo alivyosema. Tazama, wezi na wazinzi ndio wanaoongoza. Wale wanaoongoza maandamano hayo wameteseka sana. Kwa sababu hayo ni maisha ya mateso. Nao ni malaika wa thamani walio katika vyombo vya udongo. Na kwa sababu wamo katika chombo cha udongo, umeteseka na umepitia yale uliyopitia. Wakati mwingine unaumia kwa sababu ya familia yako. Huongei na baba yako. Au mama yako hakupendi. Au umepitia mengi katika maisha yako. Na ni kwa sababu ya matope. Haikuhusu. Wewe ni hazina. Sema, mimi ni hazina. Na leo tutashughulika na hazina. Tunapaswa kuiondoa, ehi. Wakati mambo yanaharibika, unasema lazima nipange nyumba. Nimehama tu na nina fujo ndani ya nyumba. Na unasema, e Mungu wangu, sina budi kupanga masanduku hayo yote, masanduku hayo yote. Je, umewahi kuhama? Je, unajua hiyo ni nini? Lo, na siwezi kupata mahali nilipoweka vitu vyangu. Lakini jinsi ni nzuri wakati kila kitu kinapangwa na unajua ambapo mambo ni. Unajisikia vizuri kwa sababu nyumba yako imepangwa. Naam, hivyo ndivyo unapaswa kupanga hekalu lako. Panga mambo vizuri hapa ili mawazo, ili ujue wakati ni dat na wakati ni mawazo yangu. Ninaipokea. Je, kifurushi hiki kina jina langu juu yake? Kifurushi hiki ni changu. Je, haina jina langu juu yake? Hapana, hiyo siyo yangu. Ni kama mtumaji anapokuja nyumbani kwako na anakuletea kifurushi. Nawe unaenda kuichukua, lakini sasa hivi unasema, hii si yangu, Bwana, ichukue. Kuna pakiti ambazo hupaswi kupokea.
Kuna jumbe ambazo hupaswi kupokea. Basi mtu akijitakasa na mambo hayo.
Quindi.
Ni nani awezaye kujisafisha? Je, hasemi anakufanya wewe au kujifikiria ninyi wenyewe kana kwamba ninyi ni mashindano yetu? Je, nitaweza kujisafisha? Ikiwa mtu yeyote atajitakasa kutokana na mambo haya, atakuwa chombo cha heshima, kilichotakaswa, kilichowekwa wakfu, chenye manufaa kwa Bwana na tayari kwa kila kazi njema. Na baada ya aya hiyo anazungumzia mambo mengine. Zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Naam, basi mtu akijitakasa na mambo haya, na lazima tujitakase kwa kila kitu kinachotuathiri, sawa? Sasa tunaweza. Ni ngumu kwa sababu nyama tuliyovaa inapingana nayo. Anasema kuwa hawa wanapigana. Mwili unapingana na roho. Nadhani roho pia inapingana na mwili. Lakini wakati mwingine mwili una uwezo wa kukushinda. Kwa nini? Kwa sababu ya baadhi ya mazoezi lazima tuwe nayo. Na tutashiriki baadhi yao. Hebu tufungue Wafilipi sura ya 4. Katika mstari wa 8. Niko hapa nazungumza. Sihubiri. Ninazungumza juu ya kile ninachopitia na ninachofanya ili kujilinda kutokana na yule mnyama ninayembeba ndani yangu. Kwa sababu walinipa mwili mdogo sipendi kabisa. Ilinisumbua sana. Kwa nini? Kwa sababu ndio, kama watoto wanasema, kwa sababu ndio. Au unamjibuje mwanao? Lakini mama, kwa nini? Kwa sababu ndio. Na mtoto anasimama tu hapo amekasirika. Unamaanisha nini? Kwa sababu tu. Nipe maelezo. Naam, hapana. Ni kwa sababu ni lazima. Huendi kwa sababu nimesema huendi. Naam, hili ni zoezi tunaweza kufanya. Anasema. Kwa mengine, ndugu, chochote ambacho ni kweli. Je, ni kweli kwamba umebarikiwa ili uweze kufanya mambo yote katika Kristo anayekutia nguvu, ambaye tayari amekupa nguvu? Naam, kuna orodha nzuri huko. Kila kitu ambacho ni kweli. Kila kitu ambacho ni mwaminifu. Inabidi tutafute hilo. Kuwa mwaminifu ni nambari 1 kwenye orodha. Kuwa mwaminifu. Kuwa mwadilifu. Uwe na haki katika hukumu zako. Kila kitu safi. Mambo yote ya aina. Ni vizuri kuwa mkarimu, sivyo? Ni vizuri kuwa mkarimu na sio kumdhuru mtu yeyote. Kuna watu waliobarikiwa ambao wakati mwingine wana haiba kali kama hii. Kweli. Na unashangaa kwa nini alinijibu hivyo. Kwa nini alisema hivyo? Angeweza kuifanya kwa njia hii. Angeweza kuifunika huku na kule ili asijisikie vibaya. Yote ambayo ni fadhili. Kila kitu ambacho ni cha jina zuri. Jina lililo juu ya majina yote. Ikiwa kuna wema wowote, ikiwa kitu chochote kinastahili sifa, tafakarini juu ya mambo haya. Hiyo ndiyo yote unaweza kufanya, fikiria juu yao. Fikiria juu ya hili kwa sababu huwezi kujitakasa. Hauwezi kubadilika, huwezi kufanya chochote, lakini unachoweza kufanya ni kufikiria. Ni lazima uweke mambo yote mazuri kichwani mwako, utafute namna ya kufikiria mambo hayo kama hayo. Kwa sababu hicho ndicho kitu pekee ambacho roho inaweza kutimiza katika maisha yako, kwa kukiri, kwa kuwa huna nguvu. Sina. Ninajijua sasa kwa wakati ambao nimekuwa hapa. Walichagua mfano mbaya zaidi kuwa mtu Yesu Kristo. Ningependa wangemchagua mtu bora zaidi. Au kwamba wangemchagua mtu anayepata elimu bora, anayesoma shule nzuri, ambaye baba yake ni tajiri, ambaye baba yake alikuwa na mtoto mmoja au wawili tu. Ninatoka katika familia iliyokuwa na watoto watano. 5 tayari ni nyingi, na kuna familia nyingine za watu 10 au zaidi, 7, 8, 9, ambao wazazi wao hawakuwapa upendo sana kwa sababu hawakuwa na muda, kwa sababu walikuwa na shughuli nyingi. Lakini nitafanya nini? Kukimbia? Lazima nijikubali jinsi nilivyo. Inabidi nitafute namna ya kukabiliana na taswira hii niliyopewa kuiwakilisha na kutimiza yale niliyokabidhiwa. Ni changamoto kubwa. Na una changamoto nyingine, walikuita kuwa mwiga mzuri, kutimiza huduma yako.
Tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Yesu Kristo, na lolote walilotaka kwenu, una wito. Na unataka kuitimiza, na utafanyaje? Utafanyaje? Huna nyenzo ya kuikamilisha kwa sababu una mwili unaoipinga. Ni kinyume na kile Mungu alichokuamuru kufanya. Na unasema, vema, ikiwa Mungu aliniamuru kufanya jambo fulani, kwa nini alinipa mwili mbaya hivyo? Kwa hiyo utamuuliza mfinyanzi sasa, kwa nini umenifanya hivi? Je, mfinyanzi hana uwezo juu ya udongo ili kuufinyanga apendavyo? Ni wito, ndugu. Wito, nasi tunapaswa kuukabili kwa dhamiri safi, kwa sababu atapigana nanyi ili kuwashtaki. Yeye ni mtaalamu wa mashtaka. Hivyo ndivyo Yohana alivyomwita katika Ufunuo, yeye aliyewashitaki ndugu mchana na usiku. Kwamba tayari waliharibu, lakini waliacha vijidudu kwenye damu yako. Kwamba kwa kweli hiyo lazima ibadilike, damu yako. Katika badiliko hilo kutakuwa na badiliko, kwa sababu damu na nyama hazitaurithi, kwa hiyo inabidi ubadilishe damu yako. Lazima umpe oksijeni. Lazima tumpe kitu bora zaidi. Kisha Paulo anasema yale uliojifunza na ulipokea na ulisikia nawe uliona ndani yangu. Katika mwanaume, si katika Kristo. Kwa sababu huwezi kumwiga Kristo katika mwili, kwa sababu hatimaye unakuwa Myahudi. Ni katika Paulo, angalia jinsi alivyosema, haimo ndani yangu, msahau Yesu Kristo, huwezi kufanya fujo naye, si Myahudi, kimo ndani yangu, chombo hiki dhaifu unachokiona hapa. Ambapo katika udhaifu uweza wa Mungu hukamilishwa. Unapaswa kuja kwenye dhamiri safi, kukubalika kabisa. Ikiwa huna furaha na wewe mwenyewe, unakosa uhakika. Na najua hivyo ndivyo inavyotokea kwa wengi wenu, kwa sababu sijafurahia mwenyewe kwa miaka, kwa miaka na kila kitu ambacho nimepitia. Inatosha kujichukia hata tangu nilipokuwa mdogo, kila kitu nimeishi. Walakini huo ndio mfano ambao lazima niweze kufariji na faraja ambayo nimefarijiwa. Lakini kama hufanyii njia iliyo sawa kwa miguu yako, ili viwete wasipotee katika njia, kwa kuwa ninyi ni vilema. Huu ni msafara wa viwete. Makaburi ya viwete. Sisi sote tuna viwete, ni vilema pekee ndio wana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Hao ndio anawaita kondoo wadogo ambao hujikwaa siku zote. Na kuwaita kondoo ni kondoo, kondoo, naye aliwaita ninyi. Lazima uwe na kitu kizuri, kibarikiwe. Ndiyo maana nimejifunza kupenda. Tazama, nimejifunza kupenda kwa maana kwamba mtu yeyote anaweza kuja kwangu na hereni hapa na nywele kama hii. Akiwa amechomeka kitu machoni, anaweza kufika na kufika, lakini najua sio yeye. Unajua kuna watu hawapendi sana kwa sababu ya jinsi wanavyovaa. Kwa sababu wana hasira na wao wenyewe na wanataka kuwa watawala. Wanachora tattoo miili yao yote na kufanya mambo kwenye nyuso zao kwa sababu wana hasira sana, au wanapaka nywele zao rangi ya njano. Na vijana wote unaowaona leo, yote unayoona, sio hao. Hizo ni michezo, uongo, mambo yanayotutokea, yanayotoka nje ya mtindo, yanayobadilika kama mitindo kubadilika. Cha muhimu ni wewe. Unafikaje huko? Kujitambua kama kanisa. Kama mtakatifu wewe, kama malaika mzuri, kama hazina ambayo wewe ni. Kumbuka kwamba katika nyumba kubwa kuna vyombo vingi. Na unaweza kuwa na manufaa. Ili uwe chombo cha manufaa kwa Bwana. Kwamba Mungu anaweza kuutumia mwili huo. Wakati wewe si mwili, wewe ni hazina, lakini unatembea na chombo cha udongo ambacho maji yakianguka juu yake, unatia kila kitu doa.
Ni udongo unaoweza kupasuka wakati wowote. Na ukichunga maji kuna ndugu wana glasi za maji wanakutupia ili wakuone, hata ukienda na mwamvuli wanatupa chini yako.
Hebu tuangalie Wakolosai sura ya 3. Sura ya 3. Katika mstari wa 4, nadhani hiyo ndiyo hatima, kwa hivyo tutasoma 1, 2, 3 na 4.
Kristo aliye uzima wenu atakapotokea, kama amekwisha kutokea, ndipo ninyi nanyi mtakapotokea pamoja naye katika utukufu.
Basi vifisheni vyote vilivyo ndani yenu vya kidunia.
Usiende kwenye karamu, usinywe divai, usicheze, usijifurahishe. Sivyo asemavyo, ndivyo asemavyo, kifisheni chochote kilicho ndani yenu. Uasherati, umaskini, tamaa mbaya, tamaa mbaya, uchoyo.
Mambo. Halo, tunatangulia sisi wenyewe, tayari tuko kwenye nambari ya 4. Irudishe kwenye mstari wa 3.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Wakati Kristo ambaye ni uzima wako anapotokea.
Hapana, tafadhali weka aya ya pili. Aya ya pili.
Hiyo ndiyo aya niliyotaka. Yafikirini yaliyo juu, si ya duniani. Mambo hapa.
Kwa sababu ukiangalia juu unaweza kupata mvua, sawa? Hakuna kitu hapo juu. Ndiyo, kwa sababu kuna watu wanasema, hapana, huko mbinguni, huko aliko mwenye ndevu nyeupe, hakuna kitu.
Ni katika mambo ya juu ya akili yako hapa juu.
Weka macho yako kwenye hilo, kwa sababu hapo Sasa inategemea, ikiwa utaiweka hapo ni kwa sababu tayari umefikiria kila kitu, kila kitu safi, kila kitu cha uaminifu, kila kitu kinachostahili sifa. Ndilo jambo pekee tunaloweza kufanya, kanisa. Huwezi kubadilika. Unajua tayari umepata uzoefu. Huwezi kuingia katika uchamungu wa uongo pia na kuanza kusema uongo na kusema kwamba wewe ndiye kitu kamili zaidi kilichopo. Kwa sababu wewe sio. Kwa hivyo unachoweza kufanya ni kufikiria juu ya kila kitu kwa uaminifu, kuwa mwaminifu.
Na kisha kutambua uwezo wa Injili, uweza wa Mungu,
ambayo ni Injili.
Huoni haya Injili kwa sababu ndiyo nguvu pekee iliyopo. Na ipo unapoisikiliza na unaanza kufikiria mambo mazuri sana
katika yale yanayodhihirika ndani yako. Na ni nzuri sana wakati mtu anakupongeza, wakati anakupa utambuzi kwamba unajua
kwamba ikiwa umepata jambo lolote ni kwa neema ya Mungu. Lakini ninaelewa kuwa katika maisha yako unapitia hali nyingi ambazo unataka kuboresha maeneo fulani. Ni wangapi wana mambo ambayo yanaboresha?
Vema, kitu pekee unachoweza kufanya ni kufikiria juu ya mambo hayo, yale mambo unayotaka kuboresha, yafikirie, na kisha baada ya kuyafikiria, yaweke kinywani mwako na kukiri, anza kukiri.
Tukiri, tusimame. Hebu tusimame. Baba, Baba. Utasema, rudia hii, napokea.
Kwamba hii ndiyo siku bora zaidi ya maisha yangu.
Nitakuwa na mapumziko mazuri ya siku. Kwamba nina mateka. Kila wazo. Kwa Kristo, kwa mambo anayosema juu yangu.
Kwa wakati huu ninajitangaza kuwa mzima. Kutoka kichwa hadi vidole. Upungufu wote. Ujasiri wote. Mifupa yote.
Wote huchakaa, napokea kwamba nimefanywa upya. Ninaita vitu ambavyo haviko kana kwamba viko tayari. Ninajitangaza kuwa mshindi. Ninasema nina upendo wote.
Aliimwaga moyoni mwangu.
Kuyafanya hayo ili nimpende ndugu yangu, Wala nisimjue kwa jinsi ya mwili.
Ninamjua katika hazina yake. Ndivyo ulivyo ndugu yangu. Hazina. Na sina huruma ya uongo.
Mimi ni mwaminifu, nina uchamungu mzuri.
Yule ambaye Bwana ananipa kwa imani. Ninajitangaza zaidi ya mshindi. Baba, Abba, mzunguko wa makofi Bwana.